Kutoka Migori County. Jina langu ni Fatuma Full Network na mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Pokea salamu ya baba. Umepokea salamu ya baba? Nimeona. Tumekuja hapa na unaona tumetoka pahali mbalimbali, na ukiangalia Toto ni mdogo kwangu, nikiona na mzidi huyu Toto na miaka 10 na, lakini nimefanya heshima kwa sababu ako na heshima. Akasema bila kuangalia chama, bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, nimekualika Bomet, na nikasema wewe ni mtoto, lakini akili uko naye kama ya mtu mzima. Nataka niwashukuru wana wa Bomet kwa kumchagua mama wenu wa kaunti akiwa na umri mdogo. Unajua mtoto unapomzaa unampeleka shuleni, unamwambia mtoto wangu Fatuma, soma siku moja ukuwe daktari. Mtoto wangu Fatuma, soma siku moja ukuwe mwalimu, siku moja ukuwe women rep. Sasa mtakuwa mnasema soma ukuwe kama Toto. Si ni kweli? Si atakuwa msichana wa kuringisha kwa shule? Msichana wako akikusumbua unamwambia angalia Toto. Hakuzaa akiwa shuleni, amesubiri akasoma akapata kazi ya kuwa mbunge, ndiye ameenda akazaa. Na wewe jichunge ukuwe kama Toto. Haleluya! Na iwe mfano kwenu na mfano kwa wasichana wote Kenya nzima, ya kuwa hata ukiwa Gen Z hakuna kitu utaletewa kwa nyumba yako mpaka utoke nje ujitafutie vile Toto alijitafutia. Hakutoka kwa famili tajiri, hakutoka pali wakubwa wamekuwa, alitoka akiwa kwa nyumba ya mama yake, akasema mama, mimi niombee tu Mungu anijalie, naenda uwanjani, hawa wazazi wangu wataona kile watanifanyia. Asanteni sana, mlimfanyia wema. Ikikuja upande wa bunge, wakati tunatengeneza sheria haiangalii umri, inaangalia umesoma kiwango gani, unaweza tetea wananchi wako. Na tunamuona Toto kila saa, hata masuala ambayo yananizidi mimi ambaye ni mkubwa wake kwa umri, ananizidi, anasema Fatuma, hapo hutaongea hivyo, hapo ni hivi na hivi na hivi. Huyu msichana, huyu mama ako na akili. Tumekuja ili tukue kama shahidi wake. Hakuna mbunge wowote hapa Bomet, na kama kunayo mniambie, ambaye amewahi kuleta wabunge 20 na wakaketi chini kumsikiza yeye. Kunayo? Sasa nyinyi mnasema ni mtoto tena, na mimi amenitoa Migori, mwingine katoka wapi, mwingine wapi? Sisi tunataka tushikane kama wamama bila kuangalia umri. Wakati mlichagua bunge, mlimchagua mkijua ni mwanamke ama mkujua? Si mlijua ni mwanamke? Mwanamke lazima aolewe na lazima azae. Makosa gani Toto amefanya? Kwa hivyo Toto, sisi tunataka hii miaka imebaki 2, tukuache ufanye kazi, tukurudishe bunge 27, 28 uzae, 29 uzae, 30 uzae, 31 usimamishe, 32 urudi kuwe gavana. Si inawezekana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea utumwa, akasema kuna umri wa kuzaa na ikikupita uzai tena. Toto, usiogope kuzaa, zaa ujenge nchi. Na anayekutusi ati umezaa, yeye ameisha zaa kwake, mayai imeisha kwake, anakuja kuchokoza Toto asizae. Kuzaa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na huwezi ukaisimamisha, ni Mungu tu anaweza kusimamisha. Mimi nimeona vibaya wanaotafuta kiti yake wanamtusi eti amezaa. Kwani alikuwa afanye nini na ni mwanamke? Alikuwa anunue mtoto? Na kuzaa sio maendeleo, utatukana naye mtu. Maendeleo ni hii tumeleta hapa leo. Hii ndio unafaa kuambia Toto hajafanya na amefanya. Na kama wamama wenzake, hata mimi naenda kuzaa next year. Mayai bado iko. Ukinipatia mwanaume hapa Bomet, utaona na macho yenu. Utanipatia? Unipatie mwanaume? Nipeleke hiyo mbegu Migori. Umenipea? Lakini lazima aseme salamu aleikum. Atasema ya mwisho.
Mimi ni mtoto wa Raila na naomba mnisikize kwa makini. Aliyegombea kiti pamoja na Ruto ilikuwa Raila Amolo Odinga. Mambo yalienda vile yalienda, lakini kwa umri ile Raila Amolo Odinga ako naye, ile ujasiri baba ako naye, aliangalia akasema hii nchi haitachomeka kwa sababu ya mimi kutafuta kuwa urais. Kama ni maandamano, sisi ndio maandamano bwana. Kama ni maandamano, sisi wana Raila tukiitisha maandamano, hata Yesu anasema DJ, utawacha hiyo mambo DJ. Nikiongea mambo ya Raila usiweke kelele ya ujana. Wakati baba aliweka mkono chini, akaangalia nchi, akasema maandamano, hii nchi inachomeka. Akaangalia akasema kimutu kingine tulipiga kura tukarusha nje, anachoma nchi upande ule. Huu nchi itaharibika, ni lazima nijitokeze kama mzazi, kama mtu mzima, kama mwanademokrasia, nisimamishe vita nchi hii, ni support Samoei Ruto. Sasa wewe unaye mtusi, unasema amesaliti wa Kenya, ulimpa kura ya kuwa president. Je, mlimpigia Raila kura nyinyi? Mlimpigia? Sasa amewasaliti na wapi? Yeye amefanya kile kinatakikana mtu mzima kufanya. Haya mambo ambayo mlikuwa mnataka aendelee kuleta vita, Raila hatafuti uongozi wa damu, anatafuta uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu ameisimamisha leo, anasema haleluya, na ngojea miaka zingine zijazo. Lakini akisema anafanya kazi na Rais Samoei Ruto, na sisi tunasema amesaliti, aibu kwako, na wewe mwenyewe utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, utamwambia ulitaka Raila afanye nini? Sisi tumesimama na rais wa Kenya kwa sababu hakuna Kenya ingine, ni hii peke yake tuko nayo. Tumesimama kwa sababu hakuna nchi ingine tunaweza enda. Sisi tuko na relatives kutoka pali pengine. Mimi niko na jamaa kutoka mpaka Somalia. Nimezaliwa nimepata Somalia ikichomeka. Bado ninakaa hapa, niko mama mzee, Somalia bado inachomeka kwa sababu ya watu wawili kupigania urais. Hatuwezi kubali Kenya ichomeke. Hata mkimwita msaliti, mumweke jeneza, mumuite majina yote, ni Mungu wake ndiye ataamua siku yake atamfanyia kesi gani. Tusimame kama Wakenya. Wanaojiita Gen Z, wewe sio wa kwanza kuwa Gen Z. Hata mimi nilikuwa Gen Z, hata Toto ni Gen Z, na utapitwa na umri. Baada ya miaka 2, 3, 10, umri wako ya ujenzi imeisha, generation mpya imekuja. Fanya mfano mwema, fanya mfano mwema, sababu kesho utagonga ofisi yangu kuomba kazi. Ni haki yako kupinga serikali, hiyo ni haki ya Mkenya wowote, lakini sio haki yako kutusi wale ambao wamekuzidi na umri, wale ambao wamekusimamia kama nchi. Umezaliwa umepata hii nchi ikiwa na hii milima yote. Ujenzi wako haiwezi ukang'oa mlima, lakini inaweza ukaongea na wenzako ukasema huyu hatumtaki, tupange line tumtoe kikatiba na kura, lakini sio kwa matusi na vita. Tunaelewana walio wadogo wangu? Ya mwisho kabisa, sisi tumekuja hapa kama wamama na mumeona tumetembea kama wamama hapa. Tunataka wamama wa Kenya tushikane mkono. Wakati mmoja ameishawekwa kwa kiti, tusimung'oe kabla hajatufanyia kazi ile ambayo tulimtuma. Miaka 2 ndio mumemweka Toto kwa kazi. Mwaka mmoja amebeba mimba yake, miaka ya pili analea mtoto wake, lakini bado anafanya kazi. Sasa mnaanza kumshtua, mtambadilisha kweli? Mtakuwa mmefanya wema? Na huyu atakaye kuja kama ako na mayai, yeye pia atazaa tu, na kama hana mayai atakula ya mwisho, kwa sababu yeye ameishalea watoto wake. Wewe piga hesabu yako uangalie ni nani anafaa. Mimi kwa macho yangu sina kura hapa, lakini kwa akili ningekuwa mpiga kura wa hapa, mimi ningempigia Toto kura. Wangapi watampigia Toto kura? Na wangapi watahubiri amani Kenya? Amani Kenya, wamama. Wamama tunapenda amani. Afadhali ulale njaa lakini mtoto wako asichinjwe nje. Afadhali ulale njaa na nchi iwe na amani. Kwa haya mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Mubaki mukiombea rais wenu Samoei Ruto mema, mubaki mukiombea baba wetu Raila Amolo Odinga mema, na dunia iendelee na amani. Asanteni sana.
Nyasembo, Ini Nyasembo, Muli Nyasembo, Muonge Nyasembo.